Yanga 0 Club Africain 0. Haya ni matokeo mabaya sana kwa Yanga ukizingatia wanakwenda katika nchi ngumu kukabiliana na mpinzani mzuri barani Afrika. Sasa leo nitakueleza kipi kimepelekea Yanga kukosa ushindi nyumbani, wapi Africain walikuwa bora, bila kusahau madhaifu yaliyojitokeza kwenye mchezo. Hivyo ningeomba ufanye kusubscribe ili uweze kuwa miongoni mwa wanufaika wa video zetu. Tuanze sasa kutazama mchezo ulivyokuwa kiufundi kutokana na mpinzani alivyokuwa. Kwanza kabisa Yanga ilianza na kikosi chake kile kile ambacho mara zote huanza nacho na mfumo wa 4-2-3-1. Mabadiliko pekee yakiwa ni utambulisho wa Tuisila Kisinda na Jizi Moloko kuanzia benchi. Pengine inaweza ikawa ni mpango wa Mwalimu Nabi kuwa na kasi pembeni ya uwanja kwa kuwatumia Morrison na Tuisila Kisinda. Na kati akiwa na viungo washambuliaji wawili ambao ni Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Pengine alihitaji kuwafungua Africain kutokea eneo hilo. Huku safu yake ya ulinzi ikiwa ni Yannick Bangala pamoja na Dickson Job kama mabeki wake wakati, huku kulia akianza Juma Shaban na kushoto akiendelea kuaminiwa Kibwana Shomari. Kwa mara ya tatu kikosi hichi kinashindwa kuipa Yanga matokeo katika michuano ya vilabu barani Afrika. Na hii haiji bahati mbaya, bali inakuja kutokana na madhaifu kadhaa ya mbinu za mwalimu pamoja na wachezaji. Hivyo kama ukicheza na timu yenye uwezo sawa ukashindwa kuwa bora kimbinu, basi uwezekano wa kusonga mbele unaweza kuwa mdogo sana. Hivyo hivyo kwa Yanga. Kwa nini Yanga ilishindwa kupata ushindi? Hapa nitakuelezea kulingana na mchezo ulivyokuwa. Kwanza kabisa Yanga haikuwa na game plan nzuri ya kukabiliana na Africain kiufundi, kwa sababu walishindwa kabisa kutengeneza nafasi kutokana na plani yao ya kutaka kuwashambulia pembeni Club Africain. Tizama namna Yanga walipochagua kufanya mikimbio yao. Wamefanya mikimbio pembeni karibu kabisa na mstari wa mwisho, wachezaji wanne wote wakifanya mikimbio yao upande mmoja, huku kukiwa na mchezaji mmoja pekee anayefanya mikimbio katikati ya mstari wa walinzi. Hii ni sawa na kusema kulikuwa na wachezaji watatu wa Africain dhidi ya mmoja wa Yanga. Kama mpira uliopelekwa pembeni ungefanikiwa kupita na kwenda kwa mshambuliaji wa Yanga. Pia jambo la pili ni kwamba Club Africain walikuwa bora kwenye kuhakikisha wanakuwa na faida ya namba kuliko mpinzani. Kwa mfano hapa, Yanga wanashambulia kwa idadi ya wachezaji wanne. Hivyo Africain ilijilinda kwa idadi ya wachezaji saba, huku nyuma kukiwa na wawili dhidi ya wawili. Hii iliwapa wakati mgumu Yanga kutengeneza nafasi na kuweza kulishambulia lango. Katika michezo mingi mikubwa, Mayele anaendelea kukosa msaidizi wa kupambana na mabeki wa kati, kwani Yanga inakosa wachezaji wanaopenda kuingia ndani ya boksi na kushambulia, bali kuchagua kusimama maeneo ya pembeni zaidi. Na pindi walipochagua kuingia ndani kusapoti shambulizi, Africain walihakikisha wanakuwa wengi kuizidi Yanga. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, Yanga ilishindwa kabisa kuwa na hatari katika lango la Africain. Kipindi cha pili, Nabi miongoni mwa mabadiliko aliyoyafanya ni pamoja na kumtoa Kisinda na kuingia Moloko ili kuongeza kasi ya mashambulizi. Ila haikuwa na faida kwani Yanga bado iliruhusu kuzidiwa idadi kubwa ya wachezaji dhidi ya Africain. Mara nyingi Club Africain walikuwa na walinzi kuanzia watano pindi hawana mpira, kwani miongoni mwa game plan yao ilikuwa ni kuzuia kwa idadi kubwa ili kuhakikisha hawaruhusu bao. Tizama hata build up yao ya 2-3 ililenga zaidi kuwa na idadi kubwa dhidi ya press ya wachezaji wawili wa Yanga. Na hii inatokana na viungo washambuliaji wa Yanga kukaa mbali na kuacha Africain kuwa huru. Pia kitu ambacho nimekigundua ni pamoja na marking aliyofanyiwa Fiston Mayele. Tizama namna Club Africain walivyohakikisha Mayele hana nafasi ya kupokea mpira wowote wa juu au kufanya mikimbio akiwa huru. Hii inaonyesha kuwa Africain walimsoma mpinzani vyema kabla ya kukabiliana naye. Nabi alikuja kugundua kuwa Mayele anakosa kuwa mfanisi kwa kujikuta peke yake dhidi ya idadi kubwa ya wachezaji wa Africain. Ndipo alipotaka viungo washambuliaji wasapoti shambulizi kwa kuongeza idadi ya wachezaji katika boksi la Africain.
ambao walikuwa wakisapoti shambulizi. Pia haikusaidia kwani Africain waliona wazidi kujaza wachezaji wengi eneo lao na kujitoa kulinda lango lao, hivyo kupelekea wachezaji wote 10 kuzingira lango lao. Hapo ndipo ilipohitajika uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuamua mechi, na mwisho wa siku walishindwa kufanya hivyo kutokana na ubora wa Africain. Kama umependa video hii, zingatia kusubscribe. Pia niachie maoni yako hapo chini. Asante.